Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Ndio, njoo dada. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jocelyn na Niyonzima.
Jocelyn Niyonzima.
Ni mtu wa Burundi.
Ni mtu wa Burundi. Karibu sana.
Asante.
Karibu Mwanza.
Asante. Niliishi hapa.
Unaishi hapa hapa. Pigia Bwana Yesu, kumbe tuna wageni wa Burundi hapa. Ndio, ulikuwa na shida gani?
Mimi story yangu ni ndefu sana.
Ni ndefu.
Ni ndefu.
Ikate tu kwa ufupi.
Nilikuwa naishi Kenya, lakini nina nyumba hapa.
Ndio. Ndio.
Mimi nakimbiaga nikiseta mahali kitu kilikuwa kinanihamisha tena kinanipeleka kwenye nchi nyingine. Nikiseta kinanirudisha. Sasa nimerudishwa tena na sauti ikanirudisha hapa. Nilipofika hapa ndo nikatembelewa na Mwenyezi Mungu akaniambia kama siokoki nakufa.
Kama uokoki unakufa.
Nitakufa. Sasa nikabaki hapo hapo, akaniambia hapo kwenye naishi watu nilioachia kwenye nyumba wanafuga nguruwe. Nikaona nguruwe mbili zinaishi hapo. Akaniambia niende Uganda kwenye kanisa moja, nilikuwa sijui.
Ndio.
Nikaenda huko, lakini nilienda kwa kupigana kwa nguvu.
Kwa kujilazimisha.
Kwa kulazimisha, vinanizuia, vinanipeleka kwenye pombe na kunywa siri tena.
Kuna vitu vinakuzuia.
Nikafanya kama siku tatu.
Pole sana.
Nikataka kufa, lakini nguvu zinanipeleka tena, nikaenda huko.
Ndio.
Wakaniombea, wakanibatiza.
Ukabatizwa.
Sasa nikaambia eti ndo nirudi hapa.
Ndio.
Nifunge siku 40. Nimezifunga siku 40 nikiwa nasoma Biblia. Nikamaliza Biblia hizo siku 40.
Ndio.
Kumaliza siku 40 nikaambiwa nifunge siku moja tu. Nikaifunga, ilikuwa ni Ijumaa last week.
Ndio.
Nilipokuja hapa kanisani nikasikia eti nifunge tena wiki hii wiki hii.
Last week ile.
Sasa hii wiki hapa nimefunga.
Sasa umeambiwa ufunge tena. Ndio.
Sasa jana shetani anakuja ndani kwa nyoka. Niliomba Wednesday niliona nyoka. Nyoka kwa dream.
Ndio.
Sasa hiyo nyoka nikaiona sasa kwenye garage ya nyumba yangu. Kwanza nilianza kujisikia nikikaa mahali naona kama nyoka, niko nasikia woga woga kama kuna nyoka ndani ya nyumba.
Ndio.
Lakini nilikuwa nimeiota. Sasa nyoka nikaiona moja garage, nyingine chumbani kwangu.
Kwenye ndoto bado. Wazi wazi.
Wazi wazi. Sasa hizo nyoka nikawaambia wenye naishi nao, mkafuata hii nyoka ilikuwa kubwa yenye ilikuwa garage.
Ndio.
Kwenye chumba changu kulikuwa kanyoka kadogo kafupi.
Ndio.
Kabla ya hapo kanyoka nilikaona kakeniingia ndani ya tumbo.
Ndio, kwenye dream.
Kwenye dream. Halafu ni mchana nimeshinda tu kwenye maombi, nimefunga sitoki ndani.
Ndio.
Tangu Ijumaa kulikuja nini ya mvua kama yenye iko wingu.
Wingu.
Nimekaa tangu Ijumaa mpaka leo imeondoka, kama nafikiri leo asubuhi.
Ndio.
Kaniambia kwamba nitaona wingu. Nilipoambiwa hivyo, shetani nikasikia sauti inaniambia nivunje miwani kwa sababu nimerudia kusoma Biblia. Miwani nikaitoa nikavunja, sioni sasa. Nikawa sioni, lakini mimi najua ninaona. Kwa sababu naamini kama nitaona.
Ndio.
Nikavunja miwani. Sikurudi tena kuangalia Biblia, nikaiacha hapo. Sauti kaja tena ikaniambia fungua YouTube. Huku naangalia. Sasa maneno yenye nilisoma kwenye Biblia iko kama mule pastor ika nafundisha ni mimi.
Ndio.
Kila dakika nikiangalia nashindaga hivyo, naangalia usiku na mchana. Sasa hivi nimefanya siku tatu silali.
Ndio.
Sipati usingizi, nalala nikiji.
Sasa unajisikiaje?
Sasa nasikia kama nataka kuanguka.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, roho ya namna yote ambayo imeshika mtu huyu haina mamlaka. Toka chini ya maisha yake. Achia, mna uwezo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Achia, mwezi kumua. Toka nje, mwezi kumua. Toka nje, mwezi kumua. Toka nje haraka. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu Kristo. Namnyunyizia damu ya Yesu Kristo kila mahali. Vifungo na sauti ambazo zimekuwa zikimwijia haziwezi kumwangamiza tena. Toka nje. Funguka na uwekwe huru. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Kwisha habari. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Soma juu, soma juu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.